Na Mtakatifu Luka. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Neno la Bwana.
Tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini, mkavue samaki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwanzo wa adhimisho hili tulisema kwamba Mungu daima anaita na anawaita wale anaowataka yeye. Hawaiti kutokana na mastahili yao, anawaita kutokana na utashi wake. Katika somo letu la kwanza tumesikia juu ya wito wa Samweli. Alipoitwa Samweli, zilikuwa ni zama zenye matatizo, zama za upotofu, tunaweza kusema zama za uozo. Lakini je, na zama zetu zikoje? Je, sisi tuko bora kuliko wakati wa Samweli? Licha ya uozo uliotawala wakati huo, Mungu bado aliwapenda watu wake, aliwatakia mema. Kwa bahati mbaya, uozo uliokithiri wakati wa Na mwenendo wao, basi ilikosekana mifano dhahiri ya kuwaelekeza watu wa Mungu. Ilikosekana mifano ya uadilifu, mifano ya unyofu. Ndio maana tumesikia maneno kama haya: taa takatifu ilikuwa imesinzia, haikuwa imezimika kabisa, lakini ilikuwa inaelekea kuzimika. Tumesikia pia kwamba macho ya kuhani Eli yalikuwa yamefifia, alikuwa anakaribia kupofuka. Sasa upofu wa Eli sio upofu tu wa macho ya kawaida, ni upofu unaogusa roho, ni upofu unaoathiri uadilifu. Ni katika mazingira hayo Mungu anamuita Samweli. Na Samweli anaitika, lakini naye ana mahangaiko yake. Hakuwa na uelewa sahihi wa sauti ya Mungu. Ndiyo, ameisikia sauti na akakimbilia kwa Eli. Hakuwa ameweza kupambanua kati ya sauti na sauti. Safari ya wito mtakatifu ni safari ya kupambanua. Na kupambanua maana yake ni kusikiliza kwa makini, ni kupima kwa makini, ni kuamua kwa makini. Samweli alisikiliza, Samweli alipima, lakini Samweli hakujua aelekee wapi. Alihitaji msaada wa kumwelekeza. Na kwa bahati, licha ya mapungufu yaliyomgubika, mzee Eli alikuwa ni kimbilio na msaada wake. Umesikia kwamba ilibidi Mungu aite mara nne kabla Samweli kujua aelekee wapi. Baada ya mara tatu ya kumkimbilia Eli, aliambiwa cha kufanya. Akikuita tena, mwambie naam Bwana, sema Bwana, kwa kuwa umeniita. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha wito wa vijana wanne mashemasi na wanne watakaopewa upadre. Vijana hawa kwa miaka wameisikiliza sauti ya Mungu, wameitika sauti ya Mungu, wamefuata sauti ya Mungu. Nina hakika mmoja au mwingine katika mwendo wa safari atakuwa amefikia mahali pa kutia shaka. Je, sauti ninayosikia ni sahihi? Je, sauti ninayosikia ni yenyewe? Je, wito ninaouendea ndio huo? Wala isikushangaze kama uliona shaka. Ni sehemu ya kukua, ni sehemu ya kupambanua na ni sehemu ya kuimarika katika ufuasi na Mkafunga nadhiri, kaendelea tena na kujipima, mkafunga nadhiri za maisha. Hizo zote ni hatua za kuitika. Katika huo mwendo endelevu wa kuitika, leo mnaitika tena, wengine kwa ajili ya kupewa ushemasi, wengine kwa ajili ya kupewa upadre. Tunawaombea kusudi muendelee kuitika kwa dhati, muendelee kuitika kwa unyofu, muendelee kuona fahari kuisikia sauti ya Mungu, kuitii na kuitekeleza. Mungu anayewaita ninyi, Mungu aliyemuita Samweli, ni Mungu huyo huyo aliwaita mitume Petro na wenzake. Katika somo la Injili tumesikia kwa namna fulani wito wa Petro. Nasema kwa namna fulani kwa sababu sio mara ya kwanza Petro anaitwa. Yesu akiwa anafundisha halaiki, aliona anasombwa na watu na akataka kukaa katika mazingira ya kuitekeleza kazi yake bila kusombwa. Na tunaambiwa kwamba alitazama akaona vyombo viwili, mitumbwi miwili. Akaingia kwenye mtumbwi wa Petro na kumwomba asogeze mtumbwi kidogo kusudi awahubirie au awafundishe watu akiwa kwenye utulivu, utulivu wa bahari ndani ya mtumbwi. Ninashawishika kusema kwamba kitendo cha Yesu kuingia kwenye mtumbwi wa Petro ni mithili ya Yesu kuingia katika maisha ya Petro. Ni kitendo cha Yesu kujiingiza katika muono, mwenendo, vipaumbele na msimamo wa Petro. Ni kitendo cha Yesu kumtumia Petro vipaji vyake na nguvu yake katika kuihubiri Injili. Naomba na wewe utambue kwamba unapoitika leo sauti ya Mungu, kama atakayepewa shemasi au atakayepewa daraja, unamruhusu Yesu aingie tena katika maisha yako. Unamruhusu Yesu afungamane nawe, akutawale, akutumie, akuongoze. Ninakuomba.